Amen. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
It's good to be in Mwanza.
Ni vizuri kuwa mahali hapa Mwanza.
My name is Brian,
Jina langu naitwa Brian
and I'm an evangelist.
na mimi ni mwinjilisti,
I live in the United States,
naishi Marekani
and I'm glad to be here.
na ninayo furaha kuwa mahali hapa. Let's do the changes.
We got to get the microphone working. I've had the privilege to be in Tanzania. I think this is my fourth time,
Nimekuwa na nyakati za kuwa Tanzania na hii ni mara yangu ya 4,
but I've never been to Mwanza.
lakini sijawahi kuwa hapa Mwanza.
The Lord has allowed me to travel all over the world
Mungu amenipa kibali cha kusafiri duniani kote
preaching the gospel of Jesus Christ.
nikihubiri injili ya Yesu Kristo.
I've been in 53 different countries.
Nimekuwa katika mataifa tofauti 53,
Most of those countries I've been in many different times.
na mataifa hayo nimekuwepo mara nyingi au mara tofauti.
I did not grow up in a Christian family.
Nimekuwa katika familia kubwa ya Kikristo.
My father was not a Christian.
Mimi sikulelewa katika familia ya Kristo, maana baba hakuwa Mkristo.
But when I was 17 years old,
Lakini nilipokuwa kijana wa miaka 17, nikikaribia miaka 18,
almost 18 years old, almost finished with school,
wakati namaliza shule, rafiki yangu mmoja
a friend of mine invited me to a service like this.
ambaye alikuwa katika mkutano kama huu,
Now, I had heard of Jesus all of my life.
nilikuwa sijawahi kusikia habari za Yesu Kristo.
From the time I was a little boy,
Tangu wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nikisikia habari za Yesu,
I had heard about Jesus. I even knew some songs.
na hata wakati mwingine nilikuwa najua baadhi ya nyimbo,
I even knew some Bible stories.
na nilikuwa najua hata hadithi baadhi za Biblia.
I knew about Jesus,
Nilijua habari zinazohusu Yesu,
but I did not know him.
lakini sikumjua huyo Yesu mwenyewe.
And I came to a service like this,
Na siku moja katika mkutano kama huu
and I was seated way back,
nilikuja na nikakaa nyuma sana,
and I was not really interested.
na wala sikuonyesha kama navutiwa.
But that night, the Spirit of the living God
Lakini jioni hiyo Roho wa Bwana aliye hai
found me where I was,
alinikuta huko nyuma nilipokuwa,
and he spoke to my heart,
naye akagusa moyo wangu, akanionyesha dhambi zangu,
and he showed me my sin, and he revealed to me what Jesus Christ
na akanifunulia kila ambacho Yesu Kristo alifanya kwa ajili yetu pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
did for us on the cross. 2,000 years ago, Jesus came from heaven.
Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni, akazaliwa na bikira,
He was born of a virgin. He lived on this earth without sin.
akaishi katika dunia hii pasipo dhambi,
He did the miracles of the Bible.
akafanya miujiza katika Biblia, akaenda msalabani, akamwaga damu yake, akaweza kutoa mwili wake, akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu na kwa ajili ya dhambi zangu pia na dhambi zako.
He went to the cross. He shed his blood. He sacrificed his body. He died for the sins of the world, for my sin, for your sin. But he did not stay dead.
Lakini hakubakia pale msalabani,
They put his dead body in a tomb,
waliweka mwili wake uliokufa kaburini, na wakaweka jiwe pale nje mlango wa kaburi.
and they put a stone in front of the tomb. But on the third day, the stone was rolled away.
Lakini siku ya tatu lile jiwe lilibingirishwa, na Yesu Kristo akatoka ndani ya lile kaburi.
And Jesus Christ came out of that tomb. The Bible says that on the day that he rose from the dead,
Biblia inasema ya kwamba yeye alifufuka katika wafu.
some women went to the tomb
Kwa hiyo hatumtafuti tena kaburini.
to anoint his body with spices.
Wale wamama walienda kaburini ili kupaka mwili wake manukato,
And when they got to the tomb,
na walipofika pale kaburini walimwona malaika, na yule malaika akasema,
they saw an angel. And the angel said, "Why do you seek the living among the dead?
kwa nini mnamtafuta aliyekufa kati ya walio hai?
He's risen.
Amefufuka, amefufuka, Kufufuka.
He's risen. He's risen. My friends, let me tell you today,
Rafiki zangu, nataka niwaambie leo,
Jesus Christ is alive.
Yesu Kristo yu hai, yu hai.
He's alive. He's King of Kings and Lord of Lords.
Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
And all of those years ago,
Na miaka yote iliyopita
when I was in a service like this,
nilipokuwa katika mkutano kama huu, Mungu akazungumza na moyo wangu, akasema, Brian, wewe ni mwenye dhambi
God spoke to my heart. And he said, Brian, you're a sinner. And your sin has separated you from God.
na dhambi yako imekutenga na Mungu, lakini Yesu anakupenda.
But Jesus loves you. And he died for you so you could be forgiven of your sin.
Alikufa kwa ajili yako ili uweze kusamehewa dhambi zako.
And that night, 35 years ago,
Na jioni ile miaka 35 iliyopita nilisogea mbele, nikaliitia jina la Yesu,
I came forward and I called on the name of Jesus. I put my faith in Jesus Christ
nikachagua kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
as Savior and Lord of my life. I confessed my sin.
Nikaziungama dhambi zangu, nikamwomba Yesu anisamehe.
I asked for forgiveness. And I was born again into the family of God.
Ndipo nikazaliwa mara ya pili katika familia ya Mungu.
That's the best decision
Huo ulikuwa ni uamuzi mkubwa mzuri ambao nimeufanya katika maisha yangu kuliko mingine.
that I've ever made in my life. That decision
Uamuzi ule niliofanya ulibadilisha maisha yangu yote,
changed my life. It changed my eternity.
ulibadilisha maisha yangu ya milele.
And here's the good news.
Na hapa ni habari njema.
Most of you here tonight,
Wengi wenu walioko mahali hapa jioni ya leo
you're like I was when I was 17.
mko kama vile nilivyokuwa nilipokuwa na miaka 17.
You've heard about Jesus.
Mmesikia habari za Yesu.
You may even know songs about Jesus.
Unaweza kuwa hata mnajua nyimbo zinazohusu Yesu.
You may even know Bible stories about Jesus.
Mnaweza kuwa mnajua hata hadithi zinazohusu Biblia.
But if you died tonight,
Lakini kama ukifa jioni ya leo, hauna uhakika
you're not sure, you're not certain
wala hauna uhakika ya kwamba unakwenda mbinguni.
that you would go to heaven. That's why I've come to Tanzania.
Ndiyo maana nimekuja Tanzania.
That's why I've come to Mwanza.
Ndiyo maana nimekuja Mwanza,
Because God has sent me all over the world.
kwa sababu Mungu amenituma duniani kote
And I have preached the gospel to hundreds of thousands of people
na nimehubiri Injili maelfu ya mamia duniani, duniani kote,
all over the world. And I've given them an opportunity
na nimewapa nafasi
to put their faith in Jesus Christ
ya kuchagua kumwamini Yesu Kristo na kuungama dhambi zao
and confess their sin and do what I did all of those years ago.
na kufanya kama nilivyofanya miaka hiyo iliyopita.
And I have seen people's lives change.
Na nimeona maisha ya watu wengi yakibadilishwa, watu waliokuwa wameshikilia dini, watu waliokuwa wameshikilia makanisa yao, hata wale wasio na dini wala makanisa, wanaume kwa wanawake, vijana wa kike na wa kiume,
Religious people, church people, non-church people, men, women, boys, girls. All we have to do
unachotakiwa kufanya tu ni kujinyenyekeza na kuziungama dhambi zetu na kuliitia jina la Yesu na kuweka imani yetu ndani yake
is humble ourselves, confess our sin, call on the name of Jesus, put our faith in Him. Say, Lord, I do not believe there's anyone else.
na kusema, Yesu, sikuamini kama iko mwingine,
There's no other name.
hakuna jina jingine wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo.
There's no other God except Jesus Christ that's able to save me from my sin.
Yesu, niokoe kutoka katika dhambi zangu, na mimi naweka imani yangu ndani yake, na kuanzia leo na kuendelea
And I put my faith in Him. And from this day forward, I'm going to be a follower of Jesus Christ.
nitakuwa nikimfuata Yesu katika maisha yangu.
And let me tell you,
Na hebu niwaeleze,
you need to do that.
unahitaji kufanya hivyo
Time is running out.
kwa kuwa muda haukungoji, unakwenda haraka.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi tena.
The Bible says
Biblia inasema
That after Jesus rose from the dead,
kwamba kama vile Yesu Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu
that he ascended into heaven.
akapaa kwenda mbinguni,
And the day that he ascended into heaven,
na siku ile alipopaa kwenda mbinguni
there were angels there
walikuwepo malaika pale
that told the people that saw him ascend into heaven,
waliwaambia watu waliomwona Yesu akipaa kwenda mbinguni, wakisema Yesu huyu huyu atarudi tena.
this same Jesus is coming back. And let me tell you, he's coming.
Na wanaposema anarudi, anarudi, anarudi.
He's coming. He's coming. And when he comes, we need to be sure.
Na anaporudi unahitaji uwe na uhakika, unahitaji kuwa na uhakika ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
We need to be certain that we are children of God. Everything I see
Kila kitu ninachokiona
tells me Jesus is coming
kinaniambia Yesu anakuja hivi karibuni.
soon. The Bible says that there's signs.
Biblia inazungumzia habari za ishara,
And when we see those signs,
na anasema tukiona ishara hizo,
those signs are like a woman
hizo ishara ni kama vile mwanamke aliye mjamzito
that's pregnant. And when she starts having pain,
anapoanza kusikia ule utungu,
and the pain gets closer together,
alafu utungu ule unakusanyana,
and the pain gets more intense,
na bado uchungu ule unakusanyana unakuwa mwingi, hiyo ni ishara ya kwamba mtoto anakaribia.
it's a sign that the baby is close. Jesus said, there are signs.
Yesu alisema mtaona ishara.
And when you see those signs,
Mtakapoona ishara hizo
and you see them with intensity,
na mkaona zinakuwa kwa kasi,
I am sending those signs
na hizo ishara naziona.
so you will know
Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue ya kwamba nakuja, kwamba kuja kwake kumekaribia.
that my coming is close. One of the signs
Ishara mojawapo
is pandemic,
ni hili janga, majanga ya magonjwa,
sickness, disease.
magonjwa, magonjwa, maradhi.
Do you know what's going on today?
Leo mnajua kinachoendelea hapa duniani.
There's a sickness.
Kuna ugonjwa,
There's a disease.
kuna maradhi,
And it's not just in America.
na hii sio kwamba iko Marekani tu,
And it's not just in Africa.
na wala si kwamba iko Afrika tu,
And it's not just in Europe.
na wala sio kwamba iko Ulaya tu,
And it's not just in Asia.
na wala si kwamba iko bara Asia tu.
It's in every country of the world.
Iko katika kila nchi duniani.
And as of today, over 20 million people
Na hivi leo zaidi ya milioni 20 wana ugonjwa huo,
have that disease. And the number is spreading
na namba inaendelea kuongezeka, inaongezeka kwa kasi.
tremendously. A million people,
Zaidi ya watu milioni,
almost a million people
zaidi ya milioni wamekwisha kufa, na namba inaongezeka kila siku.
have died. And the number is growing every day with intensity.
Kuna kasi kubwa
Because of that disease,
kwa sababu ya ugonjwa huo.
many economies
Uchumi wa nchi mbalimbali duniani kote unaanguka.
all over the world are falling. The country that I live in,
Nchi ambayo mimi natoka,
the United States of America,
unasikia inaitwa Marekani,
the most powerful country in the world,
miongoni mwa nchi zenye nguvu duniani,
the most wealthy country in the world,
miongoni mwa mataifa matajiri duniani,
40 million Americans
zaidi ya milioni 40 ya Wamarekani wamepoteza kazi zao.
have lost their job. The richest nation in the world
Wale wa matajiri wa dunia wanatetemeka,
is trembling. The richest nation in the world
wale matajiri wa ulimwengu wanaanguka.
is falling. One of the signs
Ishara mojawapo
is earthquakes.
ni tetemeko la ardhi,
Earthquakes.
tetemeko la ardhi.
I'm going to tell you something.
Na mimi nataka niwaambie,
I live in North Carolina.
ninaishi kaskazini mwa jimbo la Carolina.
North Carolina does not have earthquakes.
Kule kaskazini mwa Carolina huwa hatuna matetemeko.
Some places in the world.
Sehemu nyingine duniani,
I used to live in Romania.
niliwahi kuishi nchi ya Romania,
We would have an earthquake every once in a while.
tungeweza kuwa na tetemeko mara kwa mara.
But now, we're having earthquakes
Lakini sasa kule Carolina tuna tetemeko la ardhi.
where you don't have earthquakes, where you don't have them.